Siwajibu alifika stendi, kwa bahati mbaya kulikuwa na shida ya usafiri. Kadiri ya muda ulivyokuwa unaenda aliingia na ukataji tamaa kama ataweza kwenda sokoni, maana jua lishaanza kuchomoza, huku hali yake ilizidi kuwa mbaya kutokana na maumivu, kutokana na alishindwa kusimama kwa muda mrefu, kutokana nyonga kumuuma. Punde akatokea msamaria mwema pale stendi, alikuwa na gari yake, akasema nahitaji kutoa lifti kwa akina mama watakaoishia Buguruni. Akina mama sokoni. Baada ya kauli ya msamaria mwema huyo, Siwajibu alijikuta kitabasamu moyo wake, akusita huku kumshukuru Mungu, huku akijivuta pole pole na kuelekea pale gari lilipopaki akiambatana na wanawake wengine wanaoishia Buguruni. Msamaria mwema, pole mama zangu kwa adha ya usafiri, isikate tamaa, hakuna utafutaji ulio rahisi kwa dunia ya leo. Kila mmoja aliguna kwa upande wake na hawakusita kutabasamu kwa kutiwa moyo na msamaria mwema huyo. Siku hiyo haikuwa nzuri sana kwa Siwajibu. Walipofika njiani, njia panda ya Tabata na Ubungo External, walikutana na foleni kubwa. Gari hazikuwa zinatembea, haziendi Buguruni wala za Buguruni haziji Tabata. Kwenye gari yao ulitawala ukimya mno, hakuna aliyesemesha mwenzie. Muda ulivyokuwa unaenda na gari hazitembei, Siwajibu alishindwa kuvumilia. Kaka, samahani, nashukuru kwa msaada wako hadi hapa tulipofika. Umekuwa na dhamira njema sana kwetu. Sina budi kukushukuru. Tulipotoka ni mbali, hapa kwenda Buguruni sokoni sio mbali, nikuombe niridhie tu nishuke ili niende. Msamaria mwema hakuwa na jinsi, aliridhia, ila alikuwa na huruma kwa jinsi alivyomuona Siwajibu alivyokuwa anashuka na kujivuta. Kuna binadamu wanapitia magumu kwenye maisha. Hivi huyu mama ajionee huruma kwa alivyo na ujauzito mkubwa na bado anahangaika kutafuta pesa. Sijui anaishi maisha gani? Kipi kimemsababisha kuwa hivi? Alijisemea msamaria mwema huyo mwake. Ukaishia hapo. Alipofungua mlango wa gari na kushuka, alimkimbilia Siwajibu kule alipokuwa anaelekea. Alipomkaribia alimshika bega. Siwajibu akageuka, alihisi huenda wakawaza wezi kutokana na eneo alipokuwa msamaria mwema. Dada, samahani, ni mimi.